Good morning.
Maafisa wa chama cha walimu humu nchini KNUT tawi la Migori wametishia kuungana na wenzao kwa maandamano ya kupinga mipango ya serikali ya kuwatoza asilimia 3 ya mshahara kwa minajili ya kufadhili ujenzi wa nyumba ikiwa utaidhinishwa. Katibu wa tawi la Migori la muungano wa KNUT Roslyn Wandigi amesema walimu hawatatishwa kukubali maagizo yaliyotolewa na serikali kwa watumishi wa umma kama njia moja ya kuongeza ushuru. Ujumbe wake umekaririwa na mweka hazina wa tawi hilo Felix Olo aliyesema hatua hiyo itawalemea wananchi ambao wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi.
Person to talk about our houses. And in real sense, if I want to build a house, we have been given house allowance. And out of the house allowance, we have been using it and we have also built these houses. Some of our members are almost retiring. So we're wondering where we want to take the houses that we already have and why would the government just want to go to take us to Nairobi to build houses?
Teachers have not been added even a single cent for a period of years now. Why tax? It is better they give us an increment in the salary, then we also accept that it is deducted. But never shall we. We'll defend this one to the last drop of our blood. We'll mobilize the teachers and even the strike. This is being communicated from down right from class to the national, that teachers will be out to defend this one.
Kwingineko ni kwamba serikali